Dakika 60 za michuano ya Dream Intercollege 2024, mchezo wa football uliopigwa kunako uwanja wa Teku kati ya wenyeji timu ya Teku dhidi ya Mbalizi. Mchezo umemalizika na Teku kwa kusonga mbele kwa changamoto ya mikwaju ya penati, na hii imefanya hivyo baada ya timu ya Teku mchezo wa awali kabisa walifungwa kumbuka magoli 2-0, lakini leo pia wamekuja kusawazisha wakiwa nyumbani. Sasa ukitazama mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, unaona kabisa kwamba walikuwa tayari wameshafungana. Basi mwamuzi kabidi aamue waende kucheza mikwaju ya penati, ambapo mikwaju ya penati ikaamua timu ya Teku kwenda mbele zaidi, kwa maana ya kuendelea na mashindano haya kwa kushinda penati 5-4. Na hapa nipo na kocha wa timu ya Mbalizi, tujue yeye amekitazama nini na amejifunza nini kupitia mashindano haya. Je, tunaweza tukapata wachezaji wazuri kupitia mashindano haya kama ambavyo vyuo vingine vimetoa wachezaji wameenda kucheza mashindano ya kwenye vilabu vikubwa?
Kwanza kabisa mimi kwa majina yetu Matias Mwalembe na ni head coach kutoka Chuo cha Sayansi za Afya Mbalizi. Kiukweli mchezo wa leo namshukuru Mungu mchezo umemalizika salama, tumecheza salama. Ila kiuhalisia wachezaji wazuri hamwezi mkapata kabisa. Hamwezi mkapata wachezaji wazuri kwa namna ambavyo mnaendesha mashindano. Mashindano mnavyoendesha hivi huwezi kupata mchezaji mzuri wakati marefa wenyewe wanavyokuwa wanaendesha michezo sio haki. Yaani michezo sisi wote ni wanafutiboli, nyie ni wanafutiboli, sisi wanafutiboli. Vitu vilikuwa vinaendelea, tunakuja tunamuelekeza force official, anakwambia tutamwambia, ila kiuhalisia sijui, ila kama mlikuwa mmeplani kwamba timu za huku ndo ziende, siku nyingine inakuwa sio vizuri sana kuwaita watu wanakuwa wanafanya maandalizi yao, wanajiandaa kwa ajili ya mashindano, lakini mwisho wa siku mnakuwa hamjaamua hao wapite, inakuwa sio vizuri. Sisi kama club nafikiri kiuhalisia kama mafootballers tutakata rufaa kama sheria inavyosema, tutasikiliza nyie mnasemaje kwa namna ambavyo mambo yameenda. Hii mia kwangu ni hayo tu.
Okay, sawa. Asante. Bwana alikuwa ni kwa upande wa kocha akizungumza yake namna ambavyo mchezo ameuona, lakini bado naungana na mchezaji hapa. Mambo vipi?
Safi vipi? Kwa majina anaitwa Raymond Michael Songo, mchezaji wa Mbalizi. Kwanza nipende kuwapongeza wapinzani, wamekuwa wazuri kwenye kutumia nafasi, wamefanikiwa kutufunga wakiwa nyumbani kwao. Kikubwa lakini pia ninachopenda kugusia ni fairness tu, unatakiwa tuwe fair kwenye mashindano kama tunakuwa tumeandaa, basi tujitahidi kusimamia sheria na kanuni za mashindano. Hicho tu kinakuwa kinatuumiza, tunajiandaa kuingia kwenye ligi, alafu tukifika kwenye ligi ndo kama tunakutana maamuzi mabovu ya marefari. Mimi napenda kulia na marefari, ila sitaki kuingilia sana huko nikizungumzia kwenye football. Hongera kwa washindi walioshinda. Football ni mchezo wa wazi, mchezo wa fair. Hivyo tu mimi napenda kuwapongeza waweza kushinda. Next season tuta improve zaidi, tutafanya vizuri. Na nyie pia nawatakia maandalizi mema next season.
Asante. Yes. Bwana.